Now ladies, hii ni yenu. Dear sisters, dear ladies, hii ni yenu. Na nitawaambia ukweli. Because wewe uliona kukaa labda na huyu jamaa wako juu labda kuna venye anakusumbua, labda venye hamuelewani, kuna mambo mengi, changamoto kidogo kidogo za kimaisha, ukaamua hapana, juu amekuzalisha watoto wawili ama watatu, then you decide kwenda kwenu, ama unaamua kwenda kujikombolea kwanza maisha yako. After that unasema hapana, juu miaka zinasonga pia, wacha nioge nirudi soko. Wewe baby girl unang'ara, unajiandaa fresh, maze unarudi soko. Do you know what will happen? Ha, get me right baby. Yemen. Sasa ukisharudi soko utakutana na wanaume sampuli nne. Number one, utakutana na a married man, and a married man won't take you anywhere. Wacha nikwambie, hakuna venye mwanaume ameoa anajua tu wewe uko na watoto atakuchukua kupeleke mahali. No way, wongo mbaya. Kama nadanganya, come here na unipige comment section. A married woman, a married man atakudanganya, atakuwa na kutumia, atakuwa na kupiga hiyo kibwenye yako bure, akikupatia hii 200 300 ya kawaida, that's nothing utafanya. Number two, utakutana na divorcee. Utakutana na mwanaume ambaye bibi yake alimuacha akaenda kufanya shughuli zake mbili tatu, labda kwingine. Huyu hakuna mahali mtaenda naye, a divorcee. Kitu ya kwanza ako na watoto watano, bibi alienda ama alifanya shughuli zingine. Number three, utakutana na a widower. Utakutana na jamaa ambaye bibi yake alienda kucheat na bwana mtu mwingine, na bibi ya huyo jamaa akamtandika akakufa. A widower. Huyo ndio utakutana naye, na huyo hamwezi enda naye mahali, trust me. Lastly, utakutana na kabenten. Huyo ni mwanaume wa nne. Utasikia tu sister du mambo kam kidogo. Na kumbuka huyo Benten ako na girlfriend, so itabidi wewe kama mwanamke mwenye umetoka kwako unatafuta labda green pasture kwa wanaume tofauti tofauti, utaangukia Benten. Benten naye unajua ni aje, mazee ataanza kulilia shida. Oh, unajua mama yangu nyumbani, oh, unajua girlfriend wangu. Baby girl, wacha nikwambie, itabidi huyo Benten umemchukua ukae na yeye na huyo girlfriend wake. Utawalea wewe, utalea Benten na utalea girlfriend wake. Baby girl, kaa kwako na utulie, wacha kutangatanga kama punda bwana. Unaona wanaume nimekutajia wote wanne wako na hata wanakusikiza wewe tu. Unaona wewe mwenye uniangalia baby girl, kuna mwanaume anakuangalia hapo. There's a lady, kuna mwanaume, kuna mwanamke ama mwanaume anakuangalia hapa. Na hizi vitu nazungumza, unajua mtu anaweza sema huyu jamaa labda anazungumza to the influence of what. But whatever I'm speaking, I'm talking through you. Mazee, hii ni vitu viko kwa akili zenu, ni vitu vinafanyika sasa hivi. Mi nawaambia ukweli. Kaa tu kwa Mungu amekubariki na huyo jamaa sawa. Jamaa hana anything kama mimi venye sina. Ni sawa. Mtu kama mimi sina, lakini Mungu amenipatia mtoto wa wenyewe. Si ninakaa tu naye vizuri, niwe nacho niwe sina, yeye akae tu. Akitaka kwenda pia shughuli zingine atafute green pasture tena aende. Because pia sisi wanaume we do risk. Unapata mtu unaishi mbali na mtu wako anakaa mahali fulani. So hauwezi fuatilia mtu wako anafanya nini na nini na nini, hapana, no way. Yes, a real man huwa ana behave in such a way. Alright. So vitu vingine ziko ladies bana, kama Mungu amekubariki na jamaa wenyewe, jamaa anajituma tu fresh, jamaa anafanya shughuli zake mbili. Wacha tamaa ya kupeleka kibwenye kupigwa pigwa huku left right left right. Utaletea jamaa yenyewe kaswende na kisonono. Uboo utafura kama uboo wa punda mtu wangu. Mayai atafura mayai kama ya ngamia. Kijana yenyewe ataanza kushikwa na depression bure bwana. Vitu zingine ziko kama Mungu amekubariki na jamaa, kaa tu naye vizuri. Na we boy child, kama Mungu amekubariki na mtoto wenyewe mzuri mwenye ako humble, hana pressure nyingi, acha kuwa mjinga, acha kumchitichiti na visichana venye vinanuka vinanuka mkojo. Saba lifulilyo. Na pia ladies bwana, muoge, muhesabe, nini, muoge tu, muoshe hizo mfulu zing'are. Sio kijana ana complain each and every time, each and every time. Hizo fulu osheni zing'are, wacha ujinga.
Si ati ni nini. Vitu zingine ziko, mimi nitawaambia ukweli. We umeacha kwako umeenda kutangatanga, sasa unatangatanga alafu utapata nini? Hey. Baby girl, hey, boy child. Haya, lakini I think for today ladies, kama hujasoma kitu na kama hujajifunza kitu, maza I think umejifunza sahi. Na kama hauwezi jifunza utafunzwa, na kama huwezi funza utafunzika. Hii life boy child nawe pia ni kujituma. Kama huwezi jituma utatumwa, na kama huwezi tumwa utatumika, na kama huwezi tumika utatumika.